Lakini kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wananchi kwa kuendeleza upendo juu ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia kuendeleza uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa kuja kukesha nasi na kusikiliza Mwenge wa Uhuru ndani ya viwanja hivi. Imekuja kuelekeza nini kwa siku ya leo? Imani yangu kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru kwa siku ya leo ndani ya wilaya hii, kama alivyokiri Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba aliupokea Mwenge huu wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na akaahidi ataukimbiza leo hii jumla ya miradi nane, na kwa kweli miradi yote ambayo tumeikimbiza kwa Mwenge wa Uhuru siku ya leo, kwa kweli Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 imeridhishwa na miradi hiyo kwa asilimia 100. Naomba jipongezeni sana na ndugu wana Singida. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ndani ya viwanja hivi ambavyo tumefika, tulitakiwa kufanya mambo manne kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni swala zima la kupokea risala ya utii ambayo kwa kweli imeshawasilishwa kwa niaba yako na kamati ya usalama na katibu tawala wetu wa wilaya hii ya Singida kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya Singida Vijijini. Kiukweli risala ile ya utii, ndugu zangu wananchi, mimi binafsi nimekiri kuipokea kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu kitaifa, na inaendelea kuwaahidi ya kwamba nitaenda kumkabidhi Daktari Samia Suluhu Hassan kama ambavyo nimepokea leo hii. Jambo hilo limeshakamilika ndani ya viwanja hivi. Jambo la pili ambalo nalo limeshakamilika ni swala zima la utambulisho wa wananchi mbalimbali, utambulisho wa wageni mbalimbali, pamoja na viongozi wote waliopo ndani ya viwanja hivi ambao tuna dhamira ya kukesha kwa siku ya leo pamoja na mwenge wetu wa uhuru. Kwenye hili ni kupongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa uwasilishaji mzuri na utambulisho wa wageni ndani ya viwanja hivi. Naomba tumpigieni makofi mengi sana mkuu wetu wa wilaya. Na jambo la tatu ambalo muda huu ndio ambao ni muda wake ni swala zima la kuwasilisha ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2025. Na la nne ambalo litakuwa na la mwisho ni swala zima la kutoa shukrani zetu za dhati kama wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka huu 2025. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo hii mimi ndani ya maeneo mengi nilikuwa nikizungumza na nilikuwa nikizungumza, wananchi wote walikuwa wakinielewa kwa ufasaha na wamejua ile dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia juu ya Mwenge wa Uhuru kama kauli mbiu yake inavyosema, tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu.